Haya ni mazungumzo maalumu na mgombea ubunge wa jimbo la Kiembe Samaki Ali Khalil Mirza, na ametueleza kwa kina ya dhamira yake ya kwa nini amegombania ubunge katika jimbo hili, lakini pia dhamira yake ya kuiendeleza kimaendeleo jimbo la Kiembe Samaki. Lakini pia tutazungumza na wananchi mbalimbali, lakini pia wanachama wa Chama cha Mapinduzi kupitia jimbo la Kiembe Samaki, nini matarajio yao kwa mbunge wao. Langu jina Ibrahim Burhan, nyuma kamera ni Bwana Hassan Said.
Awali ya yote, kwanza napenda kukushukuruni kwa kunipa nafasi hii ya kuweza kuzungumza na vyombo mbalimbali vya habari. Leo siku ya Jumatano tarehe 3 mwezi wa 9 tuko hapa katika ofisi za wilaya ya jimbo la Dimani kuwasindikiza wagombea wawakilishi na madiwani, na tumefanya mchakato huu kwa kushirikiana sote kwa pamoja. Sisi wabunge ambao tumeshachukua fomu tusharudisha na tumepita, lakini leo tunawashirikiza wawakilishi na madiwani. Kwa ufupi kwanza, kumekuwa kuna mwitikio mkubwa kwa upande wa ngazi zote, ubunge, udiwani, ubunge, uwakilishi na udiwani katika kugombea nafasi hizo katika jimbo la Kiembe Samaki, wilaya ya Dimani na maeneo yote matano kwa ujumla. Kwa ufupi, muono ni kuendeleza pale walipoacha wenzetu, na kubwa ni kusimamia na kutekeleza pasavyo ilani ya Chama cha Mapinduzi na kuendeleza kazi na utu katika jimbo letu la Kiembe Samaki. Na msingi ni kushirikiana na wananchi kutafuta mbinu mbalimbali za kuwezesha vijana wetu, wanawake, wajasiria mbalimbali kuweza kujiendeleza kwenye maisha yao na kuinua maisha ya wananchi. Hilo ndio tunaanza nalo. Lakini la pili ni kushirikiana na kuendeleza juhudi mbalimbali zilizoanza na serikali ya awamu ya 8 ya Dr. Hussein Ali Mwinyi katika kuwaletea wananchi maendeleo. Kwa kweli juhudi zimeanza, miundombinu ni mizuri na ile inayofuata tutasimamia kwa kushirikiana na wizara, na ile ambayo tunaona ni wajibu wetu kwa kushirikiana na wananchi tutaifanya kwa pamoja. Kwa hivyo tumekuja hapa kuleta mshikamano, kuleta umoja na kuleta maendeleo kupitia ofisi ya mbunge. Kwanza na promise wananchi mashirikiano, na promise wananchi maendeleo, na promise wananchi kwamba tutakwenda vizuri huko mbele kwa mashirikiano yetu sote, mimi mwakilishi, madiwani na wao wananchi. Kwa hivyo zile changamoto ambazo zipo ndani ya jimbo tutakaa pamoja na tutazishughulikia kwa pamoja.
Tumetarajia kupata viongozi wapya akiwemo mbunge wa jimbo hili la Kiembe Samaki. Matarajio yetu kama sisi viongozi pamoja na wananchi wa jimbo la Kiembe Samaki, kwanza kuna mambo ambayo yalibakia kutoka kwa wananchi ambayo bado yalikuwa hayajamalizika. Kwa hiyo tungewaomba wale viongozi ambao wameingia madarakani waanze na yale ambayo yaliyobakia wayamalize, na pia kuna matarajio mengine ambayo wananchi wanayataka, naomba wayasimamie kwa umakini, na sisi viongozi na wananchi tuko pamoja, tunawaunga viongozi wetu, tunakiunga Chama chetu cha Mapinduzi mkono, tufanye kazi kwa pamoja kuhakikisha kwa ushindi wa Chama cha Mapinduzi tunapata kwa kura nyingi za kishindo. Yapo mambo madogo madogo, kuna barabara za ndani ambazo kuna baadhi ya sehemu zilibaki, lakini zimefanywa kazi nzuri, lakini zimebakia chache tu. Kwa hiyo hizo wanatarajia viongozi wetu kupitia wabunge na wawakilishi watasimamia hayo, lakini na changamoto ndogo ndogo ambazo wananchi za mfano kama madimbwi ya maji yale, kuna mashimo ya maji na mengi kwa kadhalika ambazo zipo katika changamoto za majimbo yetu. Tutakaa pamoja na viongozi hao kuhakikisha kuwa tunazifanya kazi hizo kwa pamoja na ushindi wa Chama cha Mapinduzi unapatikana kwa nguvu.
Kwanza tuseme Ali Khalil Mirza si mgeni katika nchi yetu, ni mbunge ambaye aliwahi kufanya kazi katika sekta mbalimbali katika serikali. Hivyo ameweza kufanya kazi kwa maendeleo makubwa kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi kutekeleza katika awamu zote za marais ambao wamepita. Hivyo hatukuwa na jinsi katika jimbo la Kiembe Samaki kuwa na imani naye kuweza, na sisi katika jimbo hili tumeona ni mtu ambaye sahihi kwetu, ataweza kutufanyia mazuri mema na ataweza kuifanyia nchi yetu mazuri kama alivyofanyia nyuma kupitia ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi.
Kumekuwa na baadhi ya wabunge mara baada ya kushapewa madaraka haya ya ubunge ama uwakilishi ama udiwani, wanapoingia madarakani tu kwamba wanawakimbia wananchi wao na kuacha midomo wazi katika vichwa vyao, lakini hujiuliza maswali mengi. Kwa Ali Khalil Mirza, mnataka kumkabidhi jimbo, mategemeo yenu ni nini hasa?
Mategemeo yetu hasa kupitia mbunge huyu, kama nilivyokuambia awali, amewahi kufanya katika sekta mbalimbali nyuma. Hivyo tulipomwona tumeweza kujua, kwa sababu ni mtu wa watu, ni mtu ambaye analeta mashirikiano katika jamii yetu na hususan katika jimbo la Kiembe Samaki, na anaishi katika jimbo la Kiembe Samaki na yupo na anajua wananchi wa jimbo la Kiembe Samaki wanataka nini. Hivyo tumekuwa na imani naye kuweza kumkabidhi jimbo hili la Kiembe Samaki kuweza kutuvusha kupitia ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi, kututetea sisi vijana, kina mama, wananchi wa jimbo la Kiembe Samaki.
Utakapomhitaji ni masaa 24.
Kuanzia hivi sasa, kabla hajapata, awali tulikuwa tunaye na mashirikiano mazuri, hivyo tuna imani naye na tunaamini mpaka tutakapokuwa mbele miaka 5 hii tutaweza kushirikiana naye vizuri kama alivyotushirikiana mwanzo, na muonekano umeonekana mapema kwamba anashirikiana na sisi vizuri mpaka miaka 5, tuna imani naye ataweza kutufikisha.
Tunaliona wapi jimbo la Kiembe Samaki baada ya miaka 5? Nazungumza 2030.
2030 tunaliona jimbo la Kiembe Samaki liko kivyengine, kama mbunge aliyoacha ambayo ameweza kuyatekeleza kwa asilimia ambayo iliyokuwepo. Mheshimiwa Ali Khalil Mirza ataweza kutekeleza alipoacha mheshimiwa mbunge aliyoacha. Ali Khalil Mirza ataweza kutekeleza kwa asilimia ambazo ataweza kutekeleza kupitia miaka 5 ambayo atakayokaa madarakani kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi kama inavyomwagiza kufanya maendeleo ya jimbo la Kiembe Samaki.
Kwa kumalizia, neno moja kwa Ali Khalil Mirza.
Tunaomba tuzidishe mashirikiano ambayo alionayo hivi sasa. Mheshimiwa Ali Khalil Mirza tunamwomba tuongeze mashirikiano tunapomhitaji, aitike kwetu kama alivyoitika awali kuja na hivi sasa, na baadaye miaka 5 tuweze kushirikiana naye kwa pamoja, aendelee kuitika kwetu na kutusikiliza wanajimbo la Kiembe Samaki.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.